يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Karibuni tena kwenye kipindi cha tiba ya saumu. Na hii tiba ya saumu tumekuwa na vikao kadhaa, na kikao hiki kikiwa cha sita, tunazungumzia kuhusu tiba na maoni na katika saumu kwa mtizamo wa tiba ya Kiislamu na faida zilizoko za saumu, na pia vile vile mambo ambayo tunafaa kuyazingatia tunapokuwa katika saumu. Katika hali ya saumu kuna mambo tumeelekezwa na tiba ya Kiislamu ambayo yanafaa kuyatekeleza ili saumu yetu iwe nzuri, saumu yetu iwe ni yenye afya, yenye siha, na tuweze kufaidika, kwa sababu mfumo pia vile vile ambao tulionao ni mfumo wa Kiislamu, yani lifestyle tusemavyo. Lifestyle inahusu nyanja zote, mfumo wa kuishi katika nyanja zote, hata katika saumu, katika ulaji, katika mambo yote ambayo tunayafanya. Sasa Uislamu una mfumo ambao umetupatia na tunafaa kushikamana nao kwa mikono miwili na kuichukua wote kiukamilifu, ili tuweze kufaidika na mafunzo ambayo tumeweza kupata katika Uislamu. Na huu mfumo ndio unatutengezea na kutufanikisha katika maisha yetu ya hapa duniani na huko akhera. Uislamu haukuacha jambo hata moja, umeelezea mambo yote katika kila nyanja. Hatuhitaji nini kitu kingine cha kutufafanulia. Uislamu ushatuelezea katika kila nyanja. Tunakuta maisha ya kila siku tunayofanya yamefafanulia. Sasa kuhusiana na saumu na tiba ya saumu pia tumeelezewa. Na kwa hivyo, je, saumu tumeelekezwa vipi? Futari tumeelekezwa vipi? Na maisha ambayo tunafaa kuishi ni vipi ndio tuweze kufanikiwa? Faida sio kiakhera tu peke yake, bali hata katika dunia kuna faida ambazo tunapata. Tukitaka faida ni lazima tushikamane na mfumo wa Kiislamu. Tukitaka pia akhera, dunia na akhera, inabidi tushikamane na mafunzo vile na mfumo ambao tumeelekezwa, na ni mfumo ambao ni mkamilifu, una misingi ambayo ni misingi thabiti ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ya kubahatisha, sio kwa kutumia nini bahati nasibu ndio tuone kama labda itakuwa, ikikosa basi ndio hivyo. Sasa tukiendelea na mazungumzo yetu yale mengine ambayo tulikuwa tumeanza kuhusu futari, tumeelezea katika kikao kilichotangulia, tukajua ya kwamba kuna mambo ambayo tumeelekezwa kwenye hadithi moja, aina ya vyakula ambavyo ni muhimu mtu kuanza navyo na vina faida ya kiwili kwenye kiwiliwili. Jambo la kwanza ambalo lipo ni halua. Halua au vitu ambavyo ni vitamu. Ni vizuri mtu anapoanza kwa saumu yake aanze kwa vitu ambavyo ni vitamu, vinasaidia. Miongoni mwa faida ambazo hata tumeona kwenye hadithi pia vile vile ni kwamba faida yake kama vile halua, pia bado tende inaingia katika aina za halua au katika aina za vitu vitamu, sweet.
things, vitu ambavyo ni vitamu. Ni kwamba halua hii miongoni mwa faida ni kwamba inapoingia kwenye mwili, na mfano wake ni tende pia vile vile na sukari pia vile vile inaingia katika hesabu hiyo, ni kwamba inapoingia kwenye kiwiliwili, inapoingia kwenye tumbo, inaosha tumbo na pia inaosha ini la mtu, hususan anapokuwa katika hali ya saumu. Kitu cha kwanza anapoanza nacho kikiwa ni hicho, itakuwa na athari zaidi, na pia inaipa meno nguvu anapotumia na kula. Sasa vitu hivi vina faida kwenye mwili na inampa nguvu, kama tujuavyo ya kwamba vitu vyenye sukari pia au vitu vyenye utamu pia vile vile vinalete energy kwenye mwili, zinalete taka katika kiwiliwili chake, nguvu ambayo atakuwa na nguvu ya kutekeleza. Na pia vile vile miongoni mwa faida ni kwamba chakula hiki, kwa sababu ya kwamba mtu anapokuwa amefunga, chakula kile ambacho anahitajia kwanza ni kwamba ni kile ambacho kitaweza kusagwa na kuingia mara moja kwenye viungo vingine, viungo vya ndani na kuingia kwenye kiwiliwili. Sasa sukari ni katika vitu au vitu vyenye vitamu kama vile pia tende pia vile vile ni katika vitu ambavyo vinapoingia kwenye kiwiliwili vinaninima na moja, vinasagwa na kuchukuliwa na kuweza kufika kwenye viungo vya ndani kama vile pia ini pia na viungo vinginevyo. Sasa na ndio sababu inapendekeza wakati huo mwili unahitaji vitu kama hivi haraka, ndio sababu ndio mtu anahitaji ndio aweze kupata nguvu kwenye nini. Lakini kuna vyakula ambavyo utachukua unapokula, kikiingia ndani ya mwili kinachukua muda kabla ya kusagwa, kinachukua muda mwingi ndio kiweze kufaidi mwili. Lakini kitu kama hiki na ndio sababu inapendekezwa mtu kuanza naye. Sasa kuna hadithi nyingine pia inaelezea na inaunganisha na kitu kingine ambacho pia ni bora mtu kukitumia, nacho ni zabibu. Kuna hadithi inaelezea kuhusu zabibu ya kwamba ni kitu, kwa sababu neno hilo ambalo ni tumesema halua inabeba vitu vingi. Sasa na inabeba tende, inabeba halua, inabeba sukari, inabeba na vitu vingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema afdalu ma yabda'u bihi as-saim bizabibin au shay'un hulwun, yani kitu bora, afdalu ma yabda bihi saim, kitu bora ambacho mtu ambaye alifunga saumu, amefunga saumu, anachoanza kufungua nacho ni zabibu au kitu chenye utamu, chenye sukari, chenye utamu, kitu ambacho ni hulu, kitu ambacho ni halua. Sasa kitu hiki ni bora mtu kuanza nacho, kina faida sana. Kwa hivyo hii kwa ujumla ni vizuri kuanza nacho. Kitu kingine ambacho kimetajwa kwenye hiyo hadithi, na pia hadithi nyinginezo zipo tu zinazungumzia kuhusu kula kitu kitamu, au kabla ya hapo nielezee hadithi nyingine pia ambayo ipo inazungumzia kuhusu kitu kitamu. Ni kwamba inasema kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, anasema ya kwamba inna saim idha sama zalata ainahu, yani muumini ambapo anapofunga saumu yake kuna hali zile ambazo zinapatikana kwenye kiwiliwili chake. Ni kwamba kitu kimoja ambacho kinapatikana, zalata ainahu, macho yake yanakuwa yameingia ndani, yamekuwa dhaifu, yanaonekana udhaifu wake kwenye. Wa idha aftara ala alhalwa, na sasa ili kurudisha macho yake yawe na nguvu na kope zake za macho yake ziwe zitarudi na kuamka na kuinuka na kupata nguvu, anapofuturu ala alhalwa adata ila makanihima, yani macho yake huwa ni kama yametoka yanarudi ndani Na anaporudi, anapokula kwa kitu kama chenye halua chenye utamu, macho yake huwa yanarudi mahala pake na anapata nuru na anakuwa macho yake yanakuwa yanaona vizuri. Hii ndio hali ambayo mtu anapatwa nayo. Sasa hizi ni miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana kutokana na hii kutofanya nini, kula halua. Sasa tukirudi, kuna faida nyinginezo ambazo zipo ambazo zinapatikana kwenye vitu vinginevyo. Tutaendelea kuzungumzia kuhusu hali hizi ambazo zipo. Sasa nikianza tu kuhusiana na jambo jingine cha pili ni maji ambayo tunahitajia katika kufuturu. Maji ni muhimu, ni kitu ambacho ni muhimu sana katika kutumia katika kufuturu, lakini maji aina gani? Sio kila maji ndio mtu anajulishwa au anaamrishwa kutumia katika kufuturu. Mtu anahitaji kutumia maji maalum. Jambo la kwanza ni kwamba maji si vizuri atumie maji ambaye ni ya baridi. Pili, asitumie maji ambayo ni moto sana. Tatu ni kwamba asinywe maji mengi wakati wa kufuturu. Haya mambo tutayazungumzia kwa sababu faida ya kutumia, lakini maji ambayo natakana kutumia ni maji ambayo ni ya vuguvugu na faida yake ni nini? Sasa maji haya mengine hayafai, inafaa mtu ajiepushe nayo kwa sababu yana madhara. Inshallah tukizungumza wakati mwingine, tukija tukutane tena, tutazungumzia kuhusu maji ambayo yanafaa kutumia na yasiyofaa kutumia. Insha Allahu taala tukutane tena kwenye kipindi kingine. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى،